Tukielekea huko nchini Marekani kuangalia ni nini ambacho Marekani inafanya dhidi ya Nicolas Maduro na mkewe. Taarifa zinasema kwamba Maduro atashtakiwa kwa makosa ya jinai nchini Marekani. Marco Rubio, waziri wa mambo ya kigeni, amesema Nicolas Maduro alikuwa rais wa Venezuela, atakabiliwa na mashtaka nchini Marekani na bado hakuna hatua zaidi zilizotajwa dhidi ya Venezuela. Hata hivyo, amesema kwamba wakati huu hakuna mipango ya kufanya mashambulizi kwa mara nyingine tena, kwa maana tayari wameshamkamata Nicolas Maduro ambaye walikuwa wakimtaka kwa muda mrefu. Ikumbukwe rais wa Marekani Donald Trump alitoa ofa ya dola milioni 50 kwa yeyote ambaye ataweza kumkamata Nicolas Maduro, lakini wakati huu ameamua kulitumia kundi la Delta Force kumkamata Nicolas Maduro, kuanzisha operation maalum kwa kurusha makombora ya angani na kutumia vikosi vya ardhini pamoja na baharini kuhakikisha wanamteka Nicolas Maduro. Waziri huyu wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amesema hakutakuwa na hatua zaidi zitakazochukuliwa dhidi ya Venezuela kufuatia kukamatwa kwa Rais Nicolas Maduro. Seneta Mike Lee amethibitisha kukamatwa kwa Maduro na kueleza kuwa atakabiliwa na mashtaka ya jinai nchini Marekani kufuatia mawasiliano ya simu na Marco Rubio. Rubio hatarajii kuwepo kwa hatua zaidi kuhusiana na Venezuela sasa baada ya Maduro kuwa mikononi mwetu, amesema Seneta Lee. Lee ameongeza kuwa mashambulizi ya Marekani yalifanywa ili kulinda na kuhakikisha wale wanaotekeleza amri ya kukamatwa wanashirikiana kwa ajili ya usalama. Awali Lee alisema kupitia chapisho lake kwenye ukurasa wa X, natarajia kujua kama na ikiwa kuna sababu za kikatiba zinazoweza kueleza hatua hii bila kuwa na tangazo la vita au idhini ya kutumia nguvu za kijeshi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango wa kumshitaki Bwana Nicolas Maduro ni mpango ambao si sahihi kutokana na kwamba ni kitendo cha kumteka kiongozi aliye madarakani. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba sasa kuna uwezekano baadhi ya washirika wa Venezuela wakaingilia kati mpango huo, ikiwa ni pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin na washirika wengine ikiwa ni pamoja na China. Mnamo siku ya Ijumaa, China imemtuma mwakilishi wake nchini Venezuela ambaye amekutana na Nicolas Maduro na kujadili baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na masuala ya usalama. Mtazamaji wa The World News, tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitajiri. Ni kweli Maduro atashtakiwa kwa makosa ya jinai nchini Marekani baada ya kutekwa? Na je, washirika wake wa Urusi, China na mataifa mengine yataingilia kati juu ya suala hili? Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakufahamisha kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.